Ngoja nikupe stori za kijijini kwetu, kuna watu ambao hawana utu. Mwalimu Okelo analaghai wanafunzi, yani shida tu. Mwenyekiti ananyanyasa wananchi, tunaonewa huku. Twapata tabu kwa mwenyekiti, avishi visanga furumikiki. Haki yetu siko wapi? Kuna kabiti fulani hivi amejaliwa mzuri hivi, sio mwendo tu, hata sura navutia. Kijijini kwetu hakuna asemjua, anaheshima busara amesingiziwa. Mariedo, oh Mariedo, oh
Sitaki unifuatilie. Nimeshakwambia sitaki nifuatilia. Iwe mwanzo na mwisho.
Mimi sikufuatilii mama, mimi sikufuatilii.
Ndio sitaki, nimeshakwambia. Unanifuatilia fuatilia nini? Yule mume wangu mimi na ile mali najua ya kwangu mimi na mwanangu Tola. Nenda kama hodari wewe kijana na una nguvu, nenda katafute na wewe mali zako. Fuatilia na fuatilia na nini?
Umezima ya mamjane wewe.
Nenda huko mali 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 mali. Kama mali na najua mume wangu baba kaniachia urithi. Mimi na mwanangu.
Wewe mkanye mwanao aiache tabia yao. Mama, mama, nakwambia wewe, mkanye mwanao aiache tabia yao.
Nimekuja kumchukua Mariedo.
Mariedo hayupo, bado hajarudi.
Najua mimi sipendi kuongea mara mbili. Nasema hivi, kamlete Mariedo.
Hayupo mzee, kweli tena hajarudi Mariedo.
Unajua kama Mariedo mali yangu. Nishamtolea mahali siku nyingi sana. Ulikula wewe na mumeo. Unalijua hilo? Unalijua?
Ndio.
Sasa kamlete Mariedo kwa hiari yako mwenyewe, niondoke nayo. Kama Mariedo kipofu, kama mzima ni mali yangu. Kamlete Mariedo.
Mariedo hayupo, bado hajarudi. Ukweli ndio huo unaokufahamisha.
Haya ndo nayataka. Eh? Nasema na wewe haya ndo nayataka. Hayupo mkuu. Hayupo. Sasa kwa usalama wako, akija Mariedo, watafute askari wangu umlete mwenyewe nyumbani kwangu, kwa kuwa mali yangu. Nafikiri umenielewa. Mimi sirudii kauli yangu mara mbili. Wakati mnakula hela yangu, mnakula kambale na tasi, mkono na mzuri. Mimi ndo Dumelo.
Nitafute siku. Ikifika hiyo siku ya kumbukumbu za kuzaliwa kwako, tununue mbuzi safi, alafu tumpate kabinti kadogodogo aje akatengeneze.
Supu safi. Mimi na wewe ndugu yangu tutakaa tutakula, eh? Na hata pia binti mmoja nitakupatia. Tutafurahi hapa wote kwa pamoja mimi na wewe.
Kwa hiyo huyo binti ambaye atakayekuja kwa ndani yupo.
Tunapata hata huyu Mariam, Kidawa, yeye utaisha. Binti yote pale shuleni atakayepatikana kwa wakati huo. Tutafanya hivyo.
Da, kwa hiyo umewachagua hao ili uendeleze mambo yako yale.
Kwani kuna ubaya?
Ubaya upo sana, kwa sababu wewe ni mwalimu, ni taaluma, sawa, vile vile ni mzazi namba mbili. Kwa hiyo hiyo tabia ya kuwafanya wale watoto wadogo wanafunzi kutembea nao sio tabia nzuri, na hii tabia itakuja kukuta pabaya sana.
Kwa sasa unaanza kuonyesha ni namna gani umeanza kuwa mtu makini, eh? Sikiza nikwambie kitu. Wale mabinti wadogo wanastahili kufanyiwa vile. Ni wazuri sana. Kwangu wananivutia. Nikiwaona naburudika. Wakati mwingine nakaa na kuwaza nilichelewa wapi? Muonekano wao, rangi walizonazo. Nafarijika kwa kweli.
Yaani unafarijika kwa kuwa unavyoona wanapendeza, na ndio maana unaamua kufanya ushenzi.
Tunakula damu changa ukila inavutia. Inavutia sana. Lakini nikwambie kitu kimoja. Unafikiri wapi mimi napata kitu kinachokonga roho yangu? Mshahara ni mdogo. Acha tu, acha nile.
Mariel, ulikuwa wapi mwanangu? Salama za huko. Nenda.
Sasa mimi niko ndani.
Pita ukae tuongee kwanza. Pita bwana ukae, Mariel, mbona hivi mwanangu? Pita kutoka hapo tunaenda kunywa maji. Na nimekutafuta huku na huku sikuoni. Mimi mwenzangu nimeenda kuongea huko majirani. Hapa mwanangu, nisikilize kwa makini. Mzee Dumelo amekuja hapa na timu yake yote.
Kaja tena hapa? Kaja kufanya nini tena?
Ndio nisikilize. Ujio aliojia hapa anakuhitaji wewe, ni mkewe. Nikupeleke kwa miguu yangu au la, aje akuchukue.
Hivi mama, unafikiri ni rahisi rahisi kweli mimi nikawa mke wa mzee Dumelo? Mimi siwezi kuwa na mzee Dumelo hata iwaje. Kumbuka mama, nishawahi kuondoka hapa kijijini kwa sababu ya huyo huyo mzee. Na hata sasa hivi niko mpofu hivi, siwezi kumkubalia na siwezi kuishi naye. Kwanza yule ni mtu mzima, umri wake unalingana sana na babangu, inawezekanaje mimi nikawa naye?
Ni kweli unachokiongea, lakini mamako sina jinsi. Nafikiri unamfahamu vizuri yule mzee jinsi gani alivyokuwa mkorofi hapa kijijini. Vitisho ambavyo alionitishia hapa mimi kwa kweli naogopa. Mimi mwenyewe sitaki na wala sipendi mwanangu. Kwa hali kama hiyo kweli uende ukakae kwa mume. Hali ya kuwa hapo ulipo uoni, unaenda kukifanya nini kule? Lakini jinsi alivyokuwa mkorofi. Yaani nisipokupeleka wewe maisha yangu mimi yako hatatani mwanangu. Nakuomba mwanangu, uko chini ya miguu yako, bora uende.
Mama, mimi siwezi kwenda wala siwezi kuishi na huyo mzee. Mama, mimi bora nife. Yaani mzee Dumelo akitaka aje na walinzi wake, aje na visu, aje na panga, akitaka kuniua niue tu, lakini siwezi kuishi naye mimi. Mtu mwenye roho mbaya kiasi kile mimi nawezaje kuishi naye? Alafu pia kama unahitaji mimi niolewe, nikae na mwanaume, yuko mtu ambaye ninampenda, niozeshe naye. Niruhusu niende nikaishi na mtu ambaye nampenda na sio huyo mzee. Mimi simuhitaji wala simpendi na simtaki.
Kumbuka mwanangu, yule mzee alitoa mahari yake enzi ya marehemu uhai wa baba yako, unakumbuka? Ndio sosi kubwa kinachofanyisha yeye mpaka akutaki wewe.
Unaona? Mimi nafanyaje? Yule mzee yule ndo aliomuua babako. Na leo tena wewe mwanangu ukikataa, mimi mama yako maisha yangu mafupi. Hebu litizame hilo kwanza mwanangu. Nitaishi vipi mimi maisha yangu hapa kijijini?
Lakini mama, kwa nini unakuwa hivyo? Kwa nini kila siku matatizo yananiandama mimi? Kwa nini mimi niishie katika mikono ya yule mzee? Najua maswali yote hawezi kunijibu chochote. Lakini tambua na ujue mimi siwezi kuwa na huyo mtu wala siwezi kuolewa na huyo. Kama unataka niozeshe na mtu ambaye nampenda. Nampenda Morgan mama. Siwezi kuolewa na huyo mzee mwenye roho mbaya.
Morgan. Morgan ni nani huyo?
Hakuna mtu ambaye amjui Morgan mama. Huyo huyo Morgan unayemjua ndio huyo huyo mimi ninayempenda. Siwezi kuolewa na mwanaume mwingine zaidi ya huyo.
Mwanangu, nakuomba mwanangu. Angalia maisha yetu tunaoishi hapa. Mimi mwenyewe nakuonea imani mwanangu, sio kwamba napenda. Lakini angalia yule mzee jinsi alivyo mwanangu. Sio kwamba kukuambia kuolewa na yule mzee kwamba mimi sikutaki. Nakupenda mwanangu.
Mama, mimi siwezi.
Na nakuonea sana huruma. Ila sina jinsi
Mama, siwezi kuolewa na huyo mzee. Sitaki.
mwanangu.
Suzana, leo imekuwa ni siku njema na siku kubwa ya mimi kukutana na wewe, kwa sababu kila ninapolala na kuamka naomba siku moja Mungu anipe utukufu wa wewe Suzana kuwa mbele ya macho yangu. Unajua kila siku napolala, napoamka huwa naomba Mungu siku moja nikutanishe na wewe Suzana. Suzana mwanamke jasiri, mwanamke ambaye umekuja kuandika historia mpya kwenye kijiji chetu, historia ambayo haijawahi kutokea na haijapata kutokea. Wewe ni wa kwanza. Ujasiri uliokuwa na wewe hakuna mwanamke mwingine ambaye anao kwenye kijiji hiki. Susan, wewe ni mwanamke wa kwanza kuandika historia ya kijiji chetu cha kuwa umiliki wanaume zaidi ya mmoja, wanaume watatu. Mwanaume wa kwanza anamiliki Susan, Baba Siwema, mwanaume ambaye alijiolea mke wake akiwa mwanafunzi, wakafanikiwa kuishi kwenye maisha yao na kupata mtoto anaitwa Siwema, wamemlea sasa hivi wanajulikana kama Baba Siwema na Mama Siwema. Lakini wewe leo umeweza kumnyakua mume wake na kuishi naye. Hongera. Mwanaume wa pili ni Kenzo. Kenzo ambaye rafiki wa Baba Siwema. Unakula huku, unakula huku. Huo ni ujasiri ambaye mwanamke yoyote hapa kijijini hawezi kuwa nayo. Hongera sana Susan. Lakini kuna mwanaume wa tatu. Mwanaume wa tatu huyu ni Mwalimu Okelo. Mwalimu ambaye tunamtegemea hapa kijijini kuwapatia watu wetu kwa busara na hekima. Wadogo zetu wanaweza kuwa na upeo mkubwa wa akili kwa sababu yake. Umekwenda na wewe umempa mapenzi na mpa mwili wako na sasa hivi ana utawala. Huo ni ujasiri wa aina gani? Hata Mungu kasema, endapo ukiwa na mikate miwili, mkate mmoja kula wewe, mkate mwingine toa sadaka. Lakini wewe umejitwalia mikate yote miwili, umekula na bado ukaongeza mkate wa tatu anaomiliki mwanamke mwenzako, umeuvuta, umekula, umekula mikate mitatu mama kwenye kijiji hiki. Huo ni ushujaa wa akili.
Morgan, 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 Morgan. Nimekusikiliza muda mrefu sana na hizo ngojera zako, lakini kati ya uliyoyazungumza hakuna hata moja lililoingia kwenye kichwa changu. Nisikilize nikwambie, kama alishindwa kunibadilisha babangu na mamangu, we hutoweza. Na kama ingekuwa kuna uwezekano ningekuwa na wewe, isipokuwa unanichosha tu kwa hicho kiharufu ambacho uko nacho. Endelea na kazi yako ya kuokota makuti, nadhani ndio saizi yako. Achana na mwanamke shababi kama ulivyozungumza.
Hatima yangu iko wapi? Maana siishi kulia, kifungo kimeacha shati, naumia. Thamani yangu iko wapi? Maana sioni na papasia, mwili wangu yani dhoofu, Manyanyaso ninayoyapitia, kuna muda natamani malaika wa mbinguni aje anichukue, maana kwezi shida